Ninaomba nitumie nafasi hii mniridhie kuwaomba CRDB dakika chache, chambueni hiki cha kwenu, waelewesheni huduma.
Mimi naitwa Jacqueline na natoka kitengo cha Diaspora Banking. Nikisema diaspora namaanisha Mtanzania yoyote ambaye anaishi nje ya mipaka ya Tanzania anakuwa considered kama diaspora. Kwa kama CRDB tuna kitengo maalum ambacho tuna assist wateja wetu wasijione wapweke, wasijione tumewasusa. Uko labda Poland na umekwama, I'm here to assist you after you have opened account ya CRDB. Kwa hiyo basically kama CRDB tuna account maalum ambayo inaitwa Tanzanite kwa ajili ya diaspora, na hii ni kwa ajili ya Mtanzania ambaye anaishi abroad na haina charge ya mwezi. Tunaelewa kwamba watu wako huko na wanafanya kazi na wanahitaji kuinvest nyumbani. Kwa hiyo chochote atakachokuwa anakipata anahitaji kuweka, na hata akirudi anakuta kama kilivyo. Kwa hiyo tumeondoa makato kwenye akaunti hii. Ni akaunti ambayo unaweza kuihudumia pasipokuwa na charges zozote zinazopita. Kama nilivyosema, tunakuwa tuna dedicated RM, ni kama mimi niliosimama hapa ambaye ni relationship manager ambaye I stand between wewe na benki. Kwa hiyo una tatizo lolote basi unaweza kusaidiwa na mimi. Pia tuna kitu kinaitwa cover assurance. We understand kwamba mtu anaweza kwenda nje ya nchi na akapata matatizo. We don't pray for this, lakini kuna watu wanafariki. Kwa hiyo kama CRDB Bank being the leading bank and the number one bank, tumeintroduce kitu kinaitwa life insurance ambayo ni cover assurance. Mtu kwa mfano amefariki, basi CRDB itagharamia gharama za usafirishaji wa maiti ile kuileta Tanzania kwa gharama za milioni 15, na pia mzazi au mlezi au spouse wa huyo mtu atapata kushikwa mkono kwa shilingi milioni 5. So about 20 million CRDB itatoa kwa ajili ya mteja yoyote mwenye akaunti ya Tanzanite. Pia tuna access ya mortgage. Imetokea kule umeajiriwa, unaweza ukawa umeenda kusoma lakini umepata ajira, basi you have access ya kupata mkopo wa nyumba ukiwa na hii account. And tunazo kadi ambazo ni Visa Gold cards kwa ajili ya diaspora wetu. Ukienda kule huwezi kukwama. Tuna Visa Gold, tuna Union Pay ambazo zote hizo zinatumika across the world. Kingine ni kwamba umefika kule, mzazi anataka kukutumia pesa, anaweza akatuma kwa kupitia CRDB branch ama wakala, lakini pia wewe kule somewhere somehow umepata vipesa vyako kidogo, you want to invest back home, kuna njia ambazo ni tunasema remittances ambazo ni RIA, Western Union, World Remit na Upesi. Umefika umeona hizi njia na una pesa yako, then you can use these platforms kutuma pesa nyumbani na ikaingia direct kwenye account ya kwako au ya muhusika ambao unataka kumtumia. Tuna digital channels pia mbalimbali ambao ni internet banking na sim banking. You want to do your online purchase, unataka kumtumia mtu pesa, unataka kununua kitu, basi kama ukiwa na account ya Tanzanite utaweza kupata hii huduma. Na pia tuna 24 hours operated call center. Your stuck, imetokea bahati mbaya relationship manager hajapokea, basi you can call call center ambao wanaweza wakakupa guidance ya nini cha kufanya. These are the cards ambazo tunazo ambao ni Visa Gold, Infinity, hiyo Silver na Union Pay. Kuna nchi ambazo kama Russia, China hawatumii Visa. So we advise this client atumie hii account ya Union Pay ili asiweze kustuck. Kwenye Tanzanite sasa kuna requirements ambazo unatakiwa uwe nazo. Ukiwa kama Mtanzania ambao ndio wengi wetu hapa, then unatakiwa kuwa na Tanzanian passport ile biometric, na pia unatakiwa kuwa na visa ama working au living permit, na unatakiwa kuwa na proof of residence, ndo kama ile physical address au utility bill ambayo ina jina lako, na pia unatakiwa uwe na miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo I believe hapa wote tuna qualify kuwa na hivi vigezo kwa sababu tumefikiria kwenda kuishi nje ya nchi na most of us tutakuwa tuna hizi requirements zote. So if you have this, you're most welcome kufungua account ya Tanzanite. In non-citizen ni kwa wale ambao wameenda wameukana uraia na wenyewe wana qualify kufungua account ya Tanzanite wakiwa kule.
Kwa hiyo na wenyewe wanazo requirements kama national identity ya nchi yake, passport, employer's ID, student, voters na driving license ya nchi husika. Lakini huyu ni Mtanzania yule mwenye origin ya Tanzania. Tuko watu watano kwenye desk letu la diaspora CRDB. Unaweza mkatufikia kwa kupitia namba zetu na email zetu hizo, lakini tuna main email ambayo tunaweza kuaccess wote, inaitwa tanzanite@crdbbank.co.tz. You have any question, any request, basi unaweza ukatuma kule na tukakusaidia.